Hey mtazamaji wa Bongo5 TV, leo ni siku nzuri sana, siku ambayo imetulia, ambapo naingia mtaani kucheki maoni ya watu wengi kuhusiana na mada inayosema kwamba ni kwa nini wasanii wanaonekana kwenye maisha ya juu zaidi wanapokuwa wapo kwenye piki, lakini pindi tu wanapopatwa na matatizo, hata wakiwa kwenye piki tunaona wanaanza kuomba misaada. Tutakwenda kuingia mtaani pia kuzungumza na baadhi ya wadau ni kwa nini situation kama hii inatokea. Pengine hawa watakuwa na maneno mengi au maelezo mengi, you never know. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Othmani Ali Kimwaga.
Eh bwana, wewe msanii gani ambao unamfuatilia sana kwenye mitandao ya kijamii au unamkubali kwa sasa?
Ni wasanii tofauti tofauti ambao nawafuatilia kwenye YouTube zao channel, special Diamond, Alikiba, Vanessa Mdee, Jux, Billnass na wengine ndio wako wengi kibao.
Yeah. Yes. Yeah.
Unajua kwanza umesema msanii, ina maana ana maisha sehemu mbili. Ana maisha uhalisia wa maisha anayoyafanya na ana fake life. Ina maana haonyeshi kile ambacho anachokifanya uhalisia kwa mashabiki zake. Na ndio maana inapokuja swala la tatizo kuja kumkumba, baadaye anakuja kuposti kwenye mitandao, bwana mimi niko hivi nataka misaada. Tushaona wasanii wengi ambao wako hivyo, wanakuwa wanalalamika kwenye media tofauti tofauti na pia kumlalamikia Mheshimiwa Rais. Inakuwa wanapewa kile kitu. Kama hapa juzi kati tumemwona mtu kama Wastara kasaidiwa baadhi kiasi cha fedha ambazo zimeenda kwenda kumtibia nchi za nje. Mwisho wa siku alivyorudi, kumbe kule alivyokuwa kaenda, wasanii wenzake walijua labda kaenda kutibiwa, kumbe then baadaye akaja na biashara. Mwisho wa siku alivyoumwa awamu ya pili, watu wasanii wenzie, baadhi ya wasanii wakagoma pia kumchangia.
Mara yako ya mwisho kusikia msanii anaomba msaada labda kwa matatizo yaliyompata, aidha msaada wa kipesa, ulishawahi kusikia kitu kama hicho?
Ndiyo, nishakusikia, sio mara ya kwanza wala mara ya pili, ni mara nyingi nyingi tu.
Wewe unadhani kwa nini inafikia hatua hiyo?
Wengine ni kiki tu, mwingine anataka kujifanya kwamba yeye ana hela, mwisho wa siku akija kupata matatizo, akiumwa ndo anakuja kujua kumbe kumbe ilikuwa ni kiki. Ana hela, kumbe inawezekana akawa na hela tu za vile za kawaida, lakini sio zile tunazoziona katika social media zetu. Wana matumizi mabaya ya fedha. Mtu akiwa na hela anataka ajionyeshe mara China, mara wapi. Yani hela pia ni matumizi mabaya ya hela. Mwisho wa siku kuja kupata tatizo, unajikuta hela zote zimeisha, unabakia kuomba msaada tu.
Umependeza sana.
Asante.
Umedamsi.
Thank you.
Salome, wewe unaonekana kama ni msanii. Ushawahi kufanya kazi yote ya sanaa, muziki au uigizaji?
Zamani sana.
Ulikuwa unafanya eh?
Yes, niliwahi kufanya movie zamani sana. Lakini pia nilishawahi kuwa video queen zamani sana. Kwa sasa nafuatilia wasanii wengi, lakini nampenda sana Gigy. Nadhani ni show off. Yaani maisha ya kujishow off kwamba ukiwa sometimes huna lakini unaishi kwenye show off, utaenda sehemu ujiselfie sehemu kubwa. Kwa hiyo uhalisia wa ile sehemu itakuonyesha kwamba wewe ni mtu mmoja ambaye uko na pesa. Alafu kwenye uhalisia inakuja kutokea kama hivyo una tatizo, maybe kama hivyo unazungumzia kuumwa, pale ndio unakuja kupatikana uhalisia wako halisi. Na Tanzania wanakuwa hawaelewi kwa sababu waliona yale maisha ambayo unaishi ndio maisha yako. Kwa hiyo unapokuja kwenye kuumwa na umekuja kwenye maisha yako halisi, watu wanakuwa hawakuelewi.
Lakini tumeona wakisema kwamba wanalipwa show kwa milioni kadhaa, mamilioni huko. Hii unasema show off kivipi tena? Maana show off ni kwamba hawapati hela lakini wanajionyesha wanapata hela. Lakini tumeona wasanii wengi wanapata hela na wanaandika kabisa, tunaona wanasema milioni 500, mia ngapi, 200 hivyo kwenye madili makubwa na makampuni. Hii kwa nini useme show off ile hali tunaona wanapokea hela nyingi hivyo?
Watanzania wanapenda starehe. Tunapenda starehe. Tunapenda starehe. Kwa pesa zetu wanatumia sana kwenye maisha makubwa yale ambayo kuwaonyesha jamii kwamba wao ni watu ambao wana pesa na wanatumia pesa zao pasipo kufikiria baadaye.
Yes, hayo ni baadhi ya maoni ya Watanzania ambao wengi wamezungumza kuhusiana na mada yetu ya leo, lakini pia tumepata maoni kutoka kwa baadhi ya wadau akiwemo Mkubwa Fella ambaye ni manager wa Diamond Platnumz. Pia nimeongea na mkurugenzi wa Baraza la Sanaa Taifa Godfrey Mngereza ambaye naye pia amezungumza juu ya mada hii, na Afande Sele pia msanii mkongwe naye amezungumza. Wote tutakwenda kuwasikia hapa kujua maoni yao ni yepi.
Nilikuwa naashiria kujaribu kuwaelekeza wasanii kuacha hicho kitu, kuacha kuigiza maisha. Yaani kikubwa ambacho kinaonekana, Wasanii wa Bongo wengi sana wanapenda kuishi maisha ya sema ya kwenye video, maisha ambayo hawana.
Ndio.
Sasa nakuta wakati fulani mimi kwa na complain nikaona kwamba hiyo staili yao ya maisha ya kuigiza ilichangia sana hata serikali na vyombo husika kutokufuatilia haki za wasanii kwa nguvu.
Yeah.
Hata bunge kutokukomalia zile sheria za kupata haki wasanii, ni kama wanaona kama tutafanyaje haki zao ikiwa sasa hivi watu wenyewe ni matajiri? Kwa sababu unaweza kuta kwamba sheria sio nzuri za kufanya msanii apate haki zake.
Yeah.
Tunafahamu watu wana download tu nyimbo za mtemu, sio wanabani CD, si flash. Kwa zile haki za wasanii hazipatikani. Sasa vile vyombo husika vinashindwa kwenda deep kufuatilia haki za wasanii kwa sababu wasanii wenyewe wameamua kuishi maisha ya kuigiza. Kwa hiyo mtu anapoona umeshiba, labda tuseme leo fikiria mtu kama Mheshimiwa Rais anasema wasanii wana shida, nataka niwasaidie.
Yes.
Ila anamekaa nyumbani anasikia nyimbo si mane si na mane, nyimbo gani si nyimbo si mane mpaka mapene si muziki nene, unaona bwana afu sasa nasikia manyimbo kama hayo, afu unasema kwamba oh bwana sisi tuna shida, si wasanii tumetepeta. Akishika video unakuta video zake mmefanya si kwenye mandege, hii yani maisha ya kuigiza ni typical, lakini bado kama haitoshi, hata wanavyoishi mtaani pia wanajaribu kuigiza, sio, unaelewa?
Yeah. Ndio.
Kwa matokeo yake jamii wasanii ni kundi ambalo limefanikiwa sana kiuchumi, wakati ukweli ni kwamba ni uongo.
Yeah.
Kwa matokeo yake unashangaa wanatamba, lakini kesho akiugua malaria tu unasikia kwenye matangazo, kwenye manani magrupu ya WhatsApp tayari, oh mchango jamani, wajui sisi wa nini, amelazwa, si hana kauli. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanaishi maisha ya kuigiza ambao sio maisha yao halisi. Lakini pia inawaharibia kwa sababu vyombo husika vinashindwa kufuatilia haki zao, kwa sababu wanaamini wao wako fresh. Sababu nyingine, niwe tu mkweli kabisa, sababu nyingine ambayo inaweza kuwa ina kosti artist wengi ni tuseme maisha ya kuigiza yanapelekea kuwa na matumizi ya ziada.
Yeah. Yes.
Sema naelewa. Yaani maisha ya kuigiza, lakini msingi wa sababu ni maisha ya kuigiza.
Yes.
Sasa maisha ya kuigiza yanapelekea kuwa na matumizi ya ziada, kuanzia kwenye vyakula, malazi.
Yes.
Unaweza kuona sometimes msanii anaenda kuchukua nyumba si Masaki, anataka apange apartment, sasa analipa kiasi gani, unajua, ili wenzake wamuone yuko hivyo.
Yes.
Sometimes wanataka achukue gari ambazo sasa mimi ninavyojua ni maisha yao kwa mjini, mtu anaweza kanunua gari ndogo kama Starlet ikamtosha kabisa, sababu mafuta anatumia kidogo, pesa zake ziko cheap, lakini wanatabia kushindana, si mwenye gari kali nani.
Yes.
Sasa hawajui, wengine wana income tofauti, mwingine anaweza kuwa ni msanii lakini pia ana urithi kwenye familia yake, wewe huwezi jua.
Yes.
Kwa hiyo unaiga tu, unataka uende kama yeye. Hiyo pia inachangia sana kuwarudisha, sababu wanabadilisha aina ya marafiki, wanabadilisha na aina ya maisha wanayoishi.
Yes.
Mimi nasema hivi, vijana wetu tunajua maisha ya kiki, alafu ndio mimi naita maisha ya kiki kwamba wanaangalia, wanataka waonekane maisha hali ya juu sana, kumbe hata kiatu labda mwingine lazima au gari, eneo maisha ya nani ya art namna hiyo.
Ndio.
Lakini nasema kwamba wakati mwingine kuna mahali kuna provision ya work of art kwamba aweze kuportray hali fulani, lakini sasa vijana mara nyingi wakati mwingine wanavuka kuonyesha kwamba wana maisha nani, alafu wakipata hela kidogo, badala ya kuwekeza mtu anaenda kununua gari ya kifahari, wakati mwingine hata kuli maintain anashindwa.
Ndio. Ndio.
Kwani kiasi kwamba tuna ni kwamba wakipata, wakiwa na nguvu, mtu akipata fedha kiasi kidogo aweze kuwekeza.
Ndio.
Ina maana ni kuna sasa hivi kuna masuala ya bima afya, awe na bima afya, lakini kuna masuala ya ku investment, kwa sababu hiyo nguvu haipo wakati wote. Wakati mwingine creativity naweza ikapata na ushindani, lakini umewekeza.
Ndio.
Ndio maana wajanja ambao wengine wanawekeza wekeza nasaidia sana, lakini kuna tendency ya vijana wengi wanataka maisha ya kuonekana kwamba wana maisha ya juu sana, na kwa sababu wanaonekana kwa TV wanashindwa kuonyesha kwamba ile ni just uhusika, it's within the character.
Ndio. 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 Yes.
Sasa ndio ambayo ina cost. Na wengine wanafikia hatua wanakuwa na hela kidogo kiasi fulani, lakini wanashindwa kuinvest, wanashindwa kuelewa kwamba kuna masuala ya kuwekeza kwenye bima ya afya, kuna nani masuala ya kujiwekea akiba na masuala ya kuwekeza, ndio kitu ambacho inatukosti sana.
Ndio. Ndio.
Mimi naweza nikasema kwamba unajua hata ukiona mtu anatamba katiwa akiwa na gari au anakaa sehemu pazuri, ukiona hivyo jua nusura iliingia.
Yeah. Yeah. Yes.
Na ukishazungumzia matatizo, basi matatizo yanakujaga pale wakati tayari mtu upo kwenye matatizo.
Ndio.
Umeona, mpaka unaita matatizo, basi tayari umekwama, ndio maana matatizo.
Ndio.
Kwa sasa la msingi huwezi mtu ukamlaumu kwa nini alipost nyumba nzuri, baadaye kwenye matatizo anakuwa matatizo. Lakini mpaka ukizungumza matatizo, basi ujue ni matatizo tayari. Kwa hiyo la msingi Mimi naona kitu nafasi zetu tufanye wakati wote hivyo, kama tunafanya tukiwa tuna pesa tuonekane tunazo, hata kama hatuna basi tuonekane hatuna.
Ndio. Yeah. Ndio.
Lakini huwezi kumwambia mtu eti bana, kwa nini
Ndio.
ulikuwa hivi na sasa hivi hivi, hamna. Kwa sababu ukishakuwa mtu fulani kwenye jamii, basi kuna timu kubwa sana nayo inajitokeza kwako, hususan kwenye mambo ya familia, marafiki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo unaweza kuwa nacho, kesho una, na ukiangalia timu inakuwa kubwa.
Ndio.
Familia nayo akiona wewe kidogo na mafanikio, unajua familia zetu za Kiswahili kwamba leo au za Kiafrika kwamba leo ukiwa nacho basi ndio watu wote na wewe ndio kama tegemezi lao.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo sisi tunasema bwana, kombolea butua wenzio, okoa wenzio.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sasa huwezi kumlaumu mtu tu kwa nini unaonekana muda fulani mzuri, muda fulani unaonekana umechoka.
Ndio.
Hamna hicho kitu. Mimi naona ni mfumo wa maisha. Mpaka unapotafuta maisha, maana yake si familia yako iko duni, si ndio hivyo?
Ndio.
Hivi mtoto wa Bakhresa ataimba?
Hapana.
Kwa hiyo la msingi mpaka unafanya kuimba, maana yake wewe tayari unataka unaona wanasema mjasiriamali mara nyingi utafuta sababu ili mradi aje kusaidia familia.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wewe kwenye familia yako mpaka umeona pagumu, ndio maana umeingia kwenye tasnia ya kuimba.
Yes.
Wachache sana unaona mabondia, eti useme bondia katoka kwenye familia ya kitajiri au mwanamuziki katoka kwenye familia ya kisomi. Hakuna, wachache sana ukiona hivyo mtu hobi yake na mzazi wake ambaye anayefanya, au labda familia hiyo mzee wake kabla hajapata maisha naye alikuwa mwanamuziki.
Ndio. Yes.
Lakini kibati kabisa wote tunaoimba unawaona wanaosimamia muziki walitoka kwenye huko Mpalala.
Ndio.
Sasa huko unapata kama ndio njia ya kupata 200 shehe. Kwa hiyo panapofanikiwa lazima ukumbuke familia yako, kumbuke ndugu zako, kumbuke jamii zako wanaokuzunguka.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo leo kikiwepo sawa, utatumia na wenzio, kesho kikwisha basi.
Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kuhusiana na mada yetu ya leo ambayo ilikuwa ikihoji kwamba ni kwa nini wasanii wengi wanapokuwa kwenye peak tunaona wanaishi maisha ya kifahari, lakini pindi wanapopatwa na matatizo wanaanza kulia na kuomba misaada. Na wewe kama una maoni yako dondosha hapa chini, kumbuka kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Pia unaweza ukashare na kulike na kucomment hapo chini. Langu jina ni Godfrey Mgala. I'm done.